Umoja wa Afrika ulionya siku ya Jumapili kwamba huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikavunjika ikiwa hali katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo haitabadilika. Kundi la waasi la M23 limekuwa kwenye mashambulizi katika eneo hilo la mashariki mwa nchi hiyo tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na inaripotiwa kuwa kundi hilo linaendelea kupata nguvu zaidi. Wanaharakati hao wameanzisha kampeni dhidi ya serikali ya taifa hilo la Afrika ya Kati na mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tayari wameua zaidi ya askari 12 wa kulinda amani wa kigeni. Hatutaki usawa wa mashariki mwa DRC, kamishna wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika Bankole Adeoye aliwaambia waandishi wa habari wakati akihudhuria mkutano wa kilele wa shirika hilo huko mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Tunatoa wito wa kuondolewa mara moja kwa kundi la M23 na wafuasi wao kutoka mji na miji yote ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa Goma. Mwishoni mwa mwezi Januari, waasi hao waliuteka Goma ambao ni mji ulio kwenye mpaka wa Rwanda na pia ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, tangu wakati huo waasi hao wameteua maafisa wao katika eneo hilo akiwemo gavana pamoja na meya wa Goma. Kauli hiyo ya Jumapili ya Umoja wa Afrika ilikuja kufuatia ripoti za kundi hilo la M23 kuuteka mji mwingine mkubwa katika eneo la mashariki mwa DRC Congo. Mwishoni mwa wiki kundi hilo liliteka Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo jirani la Kivu Kusini. Picha kwenye mitandao ya kijamii zilinuia kuonyesha kundi hilo linalodhibiti mpaka na Rwanda karibu na Bukavu. Mji huo ambao una wakazi wapatao milioni 1 ulikuwa ukilindwa kwa urahisi na jeshi la Kongo la FARDC kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Kukamatwa kwake kunaripotiwa kuwapa kundi hilo la M23 udhibiti wa eneo la Kongo la Ziwa Kivu lililoko kati ya DRC Congo na Rwanda. Siku ya Jumamosi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kuheshimu uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuongezeka kwa ghasia na machafuko katika kanda hiyo lazima kuepukwe kwa gharama yoyote, alisema katibu huyo katika mkutano wa kilele huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilidai kuwa takriban wanajeshi 4,000 kutoka Rwanda walikuwa wakiwaunga mkono wanamgambo hao. Nchi ya Rwanda imekataa madai hayo, ambapo msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo aliliambia shirika la habari la RT kwamba serikali ya Rwanda imejitolea kuleta amani na utatuzi endelevu wa mzozo wa DRC Congo. Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenye utajiri wa rasilimali za koloni hilo la zamani la Ubelgiji limekumbwa na migogoro kadhaa pamoja na vurugu, huku makumi ya makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na kundi la M23 wakipigana na mamlaka za mitaa kuhusu madini kama vile dhahabu na almasi. Takriban watu 2,900 waliuawa huku wengine zaidi ya 3,000 kujeruhiwa katika mapigano hayo kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo huko mashariki mwa DRC, ambapo hali ya usalama bado imeendelea kuzorota na kuzua hofu ya kuenea kwa mzozo huo na kuwa mzozo wa kikanda katika eneo hili la maziwa makuu. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Amani.
Amen.
FARDC hapa vile inajua. Ndio mzee. Ni Rumangabo kumasera. Hatuwezi kukubali mtu mwenye hayuwe jeshi ni nini aendelee kuwa ndani ya waraia.
Simwache fujo.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
FARDC wale wa vijana Foka Mike alikuwa anazunguruka dawa hapa. Foka Mike mimi namjua.
Ndio.
Foka Mike nilikuwa naye Masisi.
Ndio.
Foka Mike ni colonel, no?
Ndio.
Alienda jificha mu député ndio kwenye aliona kuko mkati.
Ndio.
Na hii alikuwa anazunguruka hapa na lokota babiana, anabalitia mkamio, anafilima anatuma video Kinshasa, kwa sababu Kinshasa Tshisekedi na wale bandugu yake wote Wakinua wanapendaka ile mavideo. Sasa wakati bakasha wanazituma ndio wanafungula mchuzi ikuje.
Ndio.
Ndio venye alikuwa anafanya, alikuwa akipakia wale watu kwa kama kamio, anatuma video, wanasukuma franga. Sasa nafika Bwindi, kila mtu anaenda kwao. Na yeye amepata pesa. Mnasikia mzuri?
Ndio mkubwa.
Hiyo exploitation de l'homme alors. Mnasikia mzuri?
Ndio.
Na wale babiana bamoya balokota bunduki, haiwe kupigana, haiwe ile bunduki namna gani?
Wale watutesa wale baba.
Ndio wenye unakuta wako wanakuja kuiba na hiyo.
Jana walitusumbua huku sana.
Walitesa
Lakini muda ilikuwa ndio hii, ile yamepita.
Ndio.
Si ndio? Ile yote yamekwisha. Ninachowaomba ni kwamba niko na insiste sana.
Ndio papa.
Si mnaona mko nje?
Ndio.
Kuna wenzenu wenye peut-être alifunga nyumba haiko pale mpaka alienda kwa jirani yake mwingine.
Ndio.
Mwache kwenda kuvunja nyumba ya jirani wako. Unasikia mzuri?
Ndio
Yule jirani wako ameteseka vile vile kama wewe.
Ndio.
Sasa kwa nini kwenda kuvunja nyumba yake?
kutafuta maisha baba. Ndio.
Eh? Viko nimeona, mimi natoka kule kwa Baraseri naona.
Kule watu waliteseka sana baba.
Kama haiko hapa mimi nawaambia isikuwe.
Ndio papa.
Ndio baba.
Haiko vile?
Ndio.
Kama haipo isikuwe.
Ndio baba.
Tulikuwa tunalia mkuye, tulikuwa shateseka baba.
Ndio.
Na nyinyi wa vijana mwache uoga.
Ndio. Ndio.
Hao wa vijana kubwa wenye mnashinda miaka. Yuko na miaka 19. Ameamua kuacha baba na mama na kuja ili wagomboe wa ndugu.
Ndio.
Na nyinyi wa vijana mkuje. Toa uoga.
Ndio.
Haiko vile?
Ndio.
Ndio baba.
Bazalendo ba 12 ans walikuwa wanawaikalisha chini hapa. Bongo.
Walicheza la sio mbaya.
50,000 francs. Sasa mimi nawaomba vijana mkuye tuweke nguvu pamoja kwa sababu revolution inaomba nguvu.
Ndio.
Mnataka turudilie hapa
Hapana.
Objectif muendelee
Kinshasa. Tufike Kinshasa.
mpaka kule,
Kinshasa papa.
kusudi tuende Kinshasa.
mwende
Inabidi wa vijana zaidi.
wanatutesa hapa.
Uko tayari kufanya jeshi?
Tuko tayari papa.
Wengine wakuje wafanye jeshi.
Ndio.
Wengine wakuje wafanye kazi ya politiko militaire.
Ndio.
Mkuu wa polisi mkuu anasemea magumu ya
Prise de combat dans la ville de Goma. La population de Goma ne veut pas de guerre. Je dis et je vous remercie.
Fatshi Béton tumupendi.